Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Siku ya leo tuna somo jingine ambalo linanena kwa habari ya muda, nyakati na majira kama jukwaa. Muda, nyakati, majira kama jukwaa. Namaanisha kwamba hii muda, nyakati na majira ni maisha ambayo Mungu ameyaweka ulimwenguni ya mwanadamu, lakini maisha haya ya ulimwenguni yanaendeshwa na wakati, yanaendeshwa na muda, yanaendeshwa na majira. Sisi ni wanadamu tunatembea, lakini tumesimama kwenye jukwaa ambalo linatudrive, linatuendesha sisi, linatutembeza sisi, ambalo ni majira, nyakati pamoja na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua kwamba mwanadamu ameumbwa, lakini pia ametengenezewa mazingira yanayomdrive kwa kipindi hiki hadi kipindi hiki, kwa kipindi hiki hadi kipindi hiki, kwa kipindi hiki hadi kipindi hiki, Mungu ameweka majira kwa nafasi tofauti tofauti na kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ule mzunguko wa siku tu unaonyesha kwamba unatengeneza historia ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaweza kuona jinsi ambavyo wana Israeli walikuwa katika utumwa wa Misri, walikaa kule kwa muda wa miaka 430 na ilitakiwa watoke katika kipindi cha muda wa miaka 400. Lakini kwa neema ya Bwana Mungu akawatoa katika utumwa wa Misri. Na alipowatoa sasa ni kwamba anawatangazia majira mapya. Kwa nini? Majira yao ya kutumika katika utumwa wa Misri yalikwisha. Na yalipokwisha, walipotoka, ina maana ni tukio jingine. Ndio maana anasema kwamba muda ni ule unashughulika na kutoa matukio, unashughulika na kutoa kile ambacho kiko ndani ya ile safari. Kwa hiyo kazi ya muda, kazi ya nyakati, kazi ya majira yenyewe ni kutoa, ni kufungua, kutoa nini? Matukio ambayo yanatokea katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie hiyo labda tuelewane vizuri. Pengine hujanielewa. Namaanisha hivi. Nataka ujifunze, twende polepole. Nataka upate kitu gani namaanisha. Ya kwamba mwanadamu Mungu ameumba majira na nyakati, vipindi akaviweka. Ukiangalia uumbaji wa Mungu alipoumba uumbaji wake, siku ya kwanza, siku ya pili, zile siku alikuwa anatengeneza majira na nyakati mpaka akaweka usiku na mchana. Ni kwamba alikuwa anatengeneza majira na nini? Na nyakati. Kwa hiyo kuanzia pale sasa mwanadamu anakuwa driven na yale, anaendeshwa na yale majira na nyakati. Na yale majira na nyakati yanatoa matukio, yanatoa kitu gani kinaendelea duniani kwa huyu, kitu gani kinaendelea ndani kwa mtu huyu hapa. Tukasema ya kwamba muda na nyakati na majira ndivyo ambavyo tunavisimamia kama platform. Ukisoma katika Mhubiri 3:1 inasema kwa habari ya majira na nyakati ya kwamba kila jambo lina majira yake na nyakati zake katika ulimwengu. Kwa nini? Anasema ya kwamba kuna nyakati za kuzaliwa, kuna nyakati za kufa, kuna nyakati za kulia. Kwa hiyo kila nyakati muda unafungua kitu fulani, unafungua lango la aina fulani kutegemea na hicho kitu ambacho kinakwenda kufunguliwa, na kipindi hicho cha majira kinakuwa ni kipindi cha kitu gani. Kwa hiyo ilipofika kwa wana wa Israeli, walikuwa katika utumwa wa Misri, lango lao likafika au jukwaa lao likafika, msimu wao ukafika, zile nyakati zao, majira yao ya kukombolewa yakafika. Mungu akamtuma Musa. Alipomtuma Musa, lango linanena kwa habari ya watu kuondolewa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wameshatoka katika ule utumwa, ina maana kwamba lango lilikuwa limefunguka tayari. Kwa hiyo pale ninachotaka uone kwamba muda wa kutoka ulipofika, au majira ya kutoka yalipofika, au nyakati za wale watu zilipofika za kutoka, lango likanena watu waachiliwe. Amen. Na tunaona tena walipokuwa sasa wameshaondoka katika ule mji, Mungu anawatangazia kwamba mmetoka, waambieni watu wenu, waambieni watu wangu ya kwamba tunaanza mwaka mpya, tunaanza historia mpya, tunaanza mwezi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma katika Kutoka 12:1 hadi mstari wa kwanza inakueleza jinsi ambavyo Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba kuanzia leo mtakuwa na mwezi mpya, mtakuwa na mwaka mpya, mtakuwa na majira mapya. Ina maana kwamba historia nyuma yote imefutwa, inaanza historia mpya. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Na wana wa Israeli kutokea pale wakaanza historia mpya. Ndio maana utaona kwamba Maisha ya mwanadamu ni historia. Ukiangalia kutoka kwa Adamu, ni historia yake imekuja inafika mpaka kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa Musa lango likafunguka watu wana wa Israeli katika utumwa. Amen. Na linanena kwa habari ya watu kufunguliwa na kuwa uhuru, lakini pia ikatangaza majira mapya na mwaka mpya. Amen. Na ukitoka pale kwa Musa sasa unakwenda tena vipindi na majira na nyakati vinakwenda mpaka Kalvari kwenye msalaba. Kwa hiyo kulikuwa kuna matukio ambayo yanaeleza sasa, haya yamekwisha, yanaanza haya. Amen. Na ilipofika Kalvari, ukisoma katika Yohana 19:30, Yesu Kristo anasema sasa imekwisha. Akatangaza sasa ile migandamano ya nguvu za giza, akatangaza ya kwamba ile masikitiko, akatangaza yote aliyotangaza pale Kalvari ya kwamba sasa mtakuwa huru, yeyote atakayeniamini mimi na kunipokea atakuwa ameokolewa. Lakini nataka uone kwamba inatokea katika vipindi na majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze au tujifunze kwamba kila kitu kinafunguliwa kwa majira yake na kwa nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tulitaka tushirikishane hili hapa ya kwamba badiliko lolote ambalo linaweza kusimama kwenye mlango wako wa muda linaweza kuwa na mawili. Kama limetoka kwa adui, linaweza kukuzuilia wewe usiweze kusonga mbele, kwa sababu adui anachokilenga yeye ni kwamba wewe usiweze kufikia ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Mungu wetu anatuwazia mawazo mema, Mungu wetu anapenda sisi tusonge mbele, lakini adui anachokiona ni kwamba huyu mtu lango lake hivi karibuni litanena kuajiriwa. Kwa hiyo anasimama kwenye lango la ajira kuzuia kile ambacho msimu ule unaotakiwa kuajiriwa unafungwa. Bwana asifiwe. Adui anachokilenga ni kwamba mtu huyu sasa anakaribia kupata ujauzito, kutoka kuolewa. Adui anachokifanya anasimama kwenye lango la muda wa kuconceive, anasimamisha. Bwana asifiwe. Adui anajua kabisa huyu mtu hapa alipo sasa ni umri wa kuolewa. Anachofanya yeye ni kusimamisha lile lango kusudi yale majira yapite, yale majira, yani anachelewesha ule muda upite. Amen. Lile kusudi lilotimilika lisiweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inakuwa ni adui amesimama kwenye muda, majira na nyakati kama jukwaa la mwanadamu anayepita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama lango akisimama Mungu mwenyewe, mambo yanakuwa yanakwenda yamenyooka. Jambo tunaloliendea, kwa kila jambo tunaloliishi, ni muhimu kuambia Mungu, ninakwenda kusoma chuo kikuu, miaka yangu ni mitatu, nitakuwa nimetoka na bachelor. Maanake adui anaweza kuingilia kati katika hiyo miaka mitatu, usisome miaka mitatu, adui akazuia, kaenda katika miaka minne. Lakini Mungu anapokuwepo, kamwambia Mungu, simama kwenye lango la hili elimu, inamaanisha kwamba Mungu anasimama katika lile lango ili aweze kukuvusha na yale makusudi yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na adui anaweza kusimama kwenye lango la ndoa pale muda ambapo umefika na ni kijana pengine anataka kuoa, lakini atakapofika pale adui anasimama. Na adui akishasimama, pengine chochote kile kikatoka kwa jina la tukio, ukakuta ile kitu inasambaratika na yule mtu afanye kile ambacho alikitegemea kukifanya, na muda unazidi kwenda. Maana ya adui kusimama kwenye lango ni kwamba kukukatisha tamaa, kukupotezea muda na kukufanya ugaidi au kukupotesha ile imani uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kukushirikisha hapa mpendo wangu ni kwamba tunahitaji maombi. Tumepita katika mikwamo, tumepita katika matukio ambayo sio. Imetupasa sisi namba moja kupata rehema mbele za Mungu. Rehema inatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tunamwambia Mungu tunahitaji rehema. Bwana turehemu, ingilia kati, achilia rehema katika haya. Kuna hili, kuna lile, kuna lile. Limetufanya sisi tupite katika huzuni, limetufanya sisi tupite katika kilio. Mungu aachilie rehema yake. Namaanisha kwamba tayari tumegundua kwamba kuna vipindi ambavyo vinaleta mabaya katika maisha yetu. Kuna vipindi ambavyo vinaleta simanzi katika maisha yetu. Kuna vipindi aidha una biashara lakini biashara haziendi. Aidha una kitu chochote unachokifanya lakini unaona inakwenda ndivyo sivyo. Kumbuka kwamba adui yeye kazi yake ni kuharibu. Na kama adui ameingia katika lango la jukwaa ya muda, ina maana anachokifanya ni kukamata ule muda wako, kupotezea muda ili usiweze kusonga kwa spidi uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na namba mbili ni kutumia damu ya Yesu kunyunyizia.
Tunaponyunyiza damu ya Yesu ni kuondoa ule uhalali wa lile shtaka. Unajua adui hawezi kukamatia muda wako kama hajaweka sababu. Adui yoyote ni lazima aweke mashtaka ili apate uhalali wa kukamata wewe, kwamba huyu mtu anajenga ghorofa, si ndio? Na atafute sababu isiyokuwa na mashiko, lakini kwake ni sababu, analinga mtaani, na kwa sababu hiyo ghorofa hawezi kumaliza. Kwa hiyo unakuta kwamba ghorofa kila ikitaka kujengwa pesa inaipata matukio haya, anapata matukio haya, na huyu mtu hawezi kumaliza jengo lake, hawezi kufanya anachokitaka, anakuta vitu vinaingiliana, alafu anapata kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo damu ya Yesu ile ambayo ilinenwa Kalvari kutoka kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 19:30, hiyo damu sasa inayotangaza kwamba imekwisha, ndiyo ambayo inaondoa mashtaka, ndiyo ambayo inafuta hizo sababu, ndiyo ambayo inakufanya uwe huru, ndiyo ambayo inaondoa huo uhalali wa shetani ambao ameuweka katika hilo jukwaa lako la muda. Lakini namba tatu pia kuna ile kupiga walinzi. Adui akimkamata muda huwa anaweka walinzi wa kusimamia ile ajenda yake, wa kusimamia kila ambacho amekikusudia kwamba usiweze kuvuka. Yamkini mtu labda ni anatafuta kazi, kila anapokwenda kwenye interview anaambatana pengine na walinzi wa kipepo wanaosema huyu hawezi kufaulu katika interview, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo sasa ni Mungu tu ambaye anaachilia neema yake na uweza wake. Tunapolitia jina lake, wale walinzi wanatoweka. Lakini namba 4 pia kuna kufunga lango. Kufunga lango. Mlango unafungwa na kufunguliwa. Sehemu yoyote yenye nyumba ina mlango, na mlango ukifunguliwa ina maana yoyote anaweza akaingia. Lakini unapofunga ina maana kwamba umezuia kisichofaa kisiingie mpaka kitakapoingia kwa ruhusa. Amen. Sasa basi, tayari tukiona kwamba kuna matukio yanakuwa yametokea, ina maana kuna lango limeachiwa wazi, mabaya yanaingia, hatuna budi kurudi nyuma. Baada ya hiyo mchakato wote ambao tumeupita wa toba, wa damu ya Yesu na kufukuza wale walinzi, tunafunga lile lango sawa sawa na maandiko. Mathayo 18:18 inasema ya kwamba utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Na sisi lile lango ikiwa ni la ajali, yamkini ajali zinatokea, mtoto kapata ajali, baba kapata ajali, ndugu wa karibu kapata ajali, mfululizo wa matukio jinsi hiyo, tunafunga lango la ajali sawa sawa na Mathayo 18:18. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukishalifunga hilo lango, tusiache pakabaki wazi, tunafungulia yale ya neema tunayohitaji. Inamaanisha kwamba tukifunga lango la ajali, tutafungulia maisha mema, tutafungulia uzima, tutafungulia ulinzi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 18:19 ya kwamba mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Kwa hiyo tukishafungulia hivyo, inamaanisha kwamba tunatangaza kwamba kwa sababu tumefunga mabaya, sasa tunafungulia mema. Haya mema sasa ndiyo tutakayotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza namna hii ili mtu aweze kutoka, mtu aweze kusimama mwenyewe, mtu aweze kutembea mwenyewe, hata yale anayokutana nayo asibaki peke yake analia mwenyewe, ili aweze kutumia zile silaha ambazo Mungu ametupa, ili aweze kusimama katika maombi na kupeleka haja yake akiwa anajua ni kitu gani anachokifanya. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba mahala hapa Mount Zion tunacho kituo cha maombi na maombezi ndani ya kanisa, lakini pia tuna ibada ambazo zinakuwepo siku ya Jumatano kuanzia saa 10 hadi saa 12, ambapo tunashirikishana maombi. Mtu akiwa na haja yake tunabebeana na tunajifunza maarifa jinsi ya kusimama.
Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku pia ambayo ni ibada kamili, lakini ndani yake kuna maombezi. Na katika maombezi haya pia tunashirikishana kwanza maarifa ya kwamba hili tunalipanguaje, hili tunalipigaje, hili tunakwenda vipi. Na kwa misingi hiyo unakuta kwamba inamwongezea muumini jinsi gani ya kusimama yeye kama yeye. Maana watu wengi tumelia kwa kutokujua. Watu wengi pengine tumefunga sana kwa kutokujua hapa tunavuka vipi. Watu wengi tumekwenda tunatumia jitihada, lakini maarifa pengine tunaweka kidogo. Kumbe inahitajika maarifa katika neno ili kujua jinsi ya kuliendea, na kisha jitihada ya kupigana baada ya kujua ya kwamba napigana vita vya aina gani. Mungu akubariki sana. Karibu sana Mount Zion ili tuweze.